Ujambo na karibu katika habari za TV Magharibi jioni. Msomaji ni mimi Gabriel Simiyu. Tunaanza kwa kuangazia taarifa kutoka kaunti ya Kakamega ambapo shirika la Ripple Effect lenye makao yake katika kaunti ya Kakamega eneo la Chekalini limejitolea kuwapa mafunzo wakulima ya jinsi ya kupanda mazao mbalimbali na hata ufugaji wa mifugo, kauli mbiu ikiwa jinsi ya kuweka pesa mfukoni kupitia kilimo. Ikumbuke kuwa shirika hilo lina miaka 3 tangu lianzishwe na limeenea kwenye maeneo matano haswa pande za magharibi, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Janet Okumu.
Akiwa mmoja wa wale ambao wamefaidika na shirika la Ripple Effect kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki, Florence Makoha ana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kujitolea kufunzwa na washikadau wa shirika hilo na baadaye kuchukua hatua ya kuwafunza wakulima chipukizi.
Kulingana na hizi chati zenye ziko nyuma yangu zenye mnaona hizi, kuna lisho bora na mapato. Ukiwa na lisho bora na mapato, unajiendeleza angalau ukule vyakula mara 6 kwa siku. Na sasa hivyo inastahili uwe na mifereji mingi ya kuleta pesa kwa boma lako. Panda mboga, kuwa na ng'ombe, kuwa na kuku, kuwa na kila aina ya matunda ili unapokula zingine na zingine unauza. Unaposoma haya mafunzo nawe enda fundisha mwenzako. Tengeneza mazingira ili uzuie magonjwa. Tengeneza mazingira ili sasa wewe na ulete faida kwa eneo letu lenye tunakaa ndani.
Aidha, Silas Wekesa ambaye ni msimamizi wa shirika la Ripple Effect na ambaye anasimamia upande wa nyasi za mifugo amewasihi wakulima kutumia nyasi hizo kwani madini yake ni ya kuridhisha mifugo.
Kwa majina naitwa Silas Wekesa, nafanya na shirika la Ripple Effect. Mimi nasimamia mradi wa Grass to Cash 10% na wakulima amefanya na inafanya kulingana na utafiti, inafanya vizuri sana kwa hii maeneo na inapeana mimea madini mzuri na inasalisha especially kwa mambo ya maziwa. Mradi yenyewe inaitwa Grass to Cash kwa maana inataka kwamba kutoka kwa nyasi watu wapate pesa, na hii inapitia kwa mambo ya kuuza, especially upande wa Mumias East huko wanauza kwa maana hatuna ni chakula ya ng'ombe kwa wingi, lakini upande huu wa Lugari ni watu wanakuza hii nyasi ili walishe mifuko yao na wapate maziwa.
Msimamizi wa pande za mboga Evelyn Wekesa amewatia moyo wakulima ambao wanakumbwa na uhaba wa mashamba kujihusisha katika upandaji wa mboga, kwani ipo njia mbadala ya kupanda mboga hizo ndani ya magunia.
Kwa majina naitwa Evelyn Wekesa, natoka Lurambi Sub County, nafanya kazi na Ripple Effect na hii shamba yangu inaitwa Sackmount. Sababu yenye nifanya ni sababu sina shamba kubwa, so hii gunia inachukua space kidogo, napata mboga mingi. Kutumia kama mboga nyumbani, tena naweza uza nipate pesa. Kuna saa ingine nawatembelea kwa maboma ama kama kuna field day ama kuna barasa, na wapata na nawafunza kuhusu jinsi ya kutengeneza hii gardens.
Kutokana na uhaba wa chakula nchini, shirika la Ripple Effect limejitolea kutoa mafunzo bure kwa wakulima, huku wakiwafunza jinsi ya kujisimamia na kujiendelesha, jinsi ya kupata lishe bora na mapato. Nikiripotia runinga ya Magharibi kwa eneo bunge la Kipkaren, jina langu ni Janet Okumu.
Na tukirejea hapa katika kaunti ya Bungoma, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama amepongeza hatua ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kwa kutoa huduma ya kuwapiga msasa watu waliochelewa kuchukua vitambulisho kwa afisi ya manaibu kamishna na kuwatwika mzigo huo machifu na manaibu wao, akisema ufisadi umeondolewa kwani wengi wao walikuwa wanakosa huduma. Kwa mengi zaidi na mpisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa.
Akiongea katika mkutano wa kila mwaka katika shule ya msingi ya Moyo Kwe wadi ya Bokoli, Wanyama alisema hatua hiyo ni bora, kwani machifu na manaibu wao ndio wanawaelewa watu waliopita umri wa kushika vitambulisho, huku akikashifu naibu kamishna wa eneo hilo kwa kutepetea kazini.
Appreciate the Minister for Internal Security and his PS that the challenge we have been having about giving IDs to overaged persons, it has always been curtailed By the DCC, who should be at the forefront to form the vetting committee. That has been a conduit of corruption, because for the DCC to come and do that, he has always been wanting and asking for some incentives. And yet, this is a government program that the CCC is paid a salary every month to make sure that every Kenyan should be given an ID, because it is a responsibility of any government.
Aidha, Wanyama alipongeza walimu wakuu wa shule ya msingi na ya upili ya Moyokwe kwa kutumia fedha shilingi milioni 3 alizotoa Rais Daktari William Ruto wakati alizuru eneo hilo vyema na kutaka ushirikiano kuendelea ili kuboresha viwango vya elimu.
One thing I want to appreciate the principal and the board of management is that they have utilized the funds you gave them properly by adding on the school another almost 1 acre plus of land which the school needed so dearly.
Mkurugenzi wa elimu wa Webuye Magharibi James Ongulo Duma ametaka wazazi wa shule hiyo kuondoa siasa kwenye masuala ya elimu, huku mwalimu mkuu Samuel Masinde akisema shule hiyo bado ina changamoto ya walimu na kutaka isaidike.
Watu ya Moyokwe, wacha tuwe na moyo wa shukrani. Alafu namba 2, tutumie resources ambazo tuko nazo vizuri. Moja wao, because I also go to class, let us make our leaders happy.
Hata mtu very active. Punguzeni siasa Moyokwe, tujenge Moyokwe. Siasa iko hapa mingi sana. Siasa mbaya, siasa chafu. Ukileta siasa shuleni utalaaniwa hadi vizazi 7.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameelezea matumaini ya ufufuzi wa kampuni ya kusaga sukari ya Mumias kulingana na ahadi ya Rais William Ruto. Akizungumza katika maonyesho ya kilimo huko Kakamega Showground, Barasa amewahakikishia wakulima kuwa serikali kuu na ya kaunti zitashirikiana kuafiki ama kufanikisha jambo hilo.
Yeah, we've had a conversation with the president in terms of reviving Mumias Sugar. He gave a commitment that the national government is going to invest in sugar production. That is very crucial. He talked about having great focus on making sure that once the farmers deliver their sugarcane, it is paid on time. And the other issue that he emphasized was the issue of at least farmers from Mumias getting a bonus and the entire Lake region. And as a champion of sugar revitalization reforms in the Lake Region Economic Bloc, I want to welcome that 1.7 billion Kenya shillings. I know in the budgeting process that is just a beginning. Once the money has been dispensed, in case there will be a shortfall, I think there's an opportunity of doing an enhancement during the supplementary budget.
Na Baraza Kuu la Makanisa NCCK mkoa wa Magharibi limeshtumu serikali kwa mapendekezo ya kuongeza ushuru kupitia mswada wa fedha wa mwaka wa 2024/25 na badala yake kushughulikia Wakenya ili kuikwamua nchi kwa mahangaiko ambayo inapitia. Wakiongea katika kongamano la siku 3 wakijadiliana masuala tata nchini, baraza hilo linakashifu uongozi nchini wakidai kuwa Wakenya wamebebeshwa mzigo usio wao.
Treasury. The main concern in the discussions are the proposals for increase of taxation of different commodities and services. We call upon the members of parliament to hear the cry of the people of Kenya and lessen the burden of taxation. Do not be insensitive to the people who are struggling to recover from the effects of COVID-19 and the cycles of droughts and focus and floods. Do not agree to pass bills that destroy the hopes And livelihood of our people. Involve the people in reforms. Having received and adopted the report of the National Dialogue Committee, NADCO, we call upon the Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Masika Wetangula, to facilitate the publishing of the NADCO report in a way accessible to all Kenyans. Further, the Justice and Legal Affairs Committee should visit all the counties to receive feedback from the citizens on the NADCO report.
Namna katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki kutoka jimbo la Machakos Norman King'oo anashutumu serikali ya kitaifa kwa kulemaza hospitali za kibinafsi nchini Kenya. Askofu King'oo amesema kushindwa kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya kuwalipa wahudumu wa afya binafsi kumeathiri vibaya uwezo wake. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha afya cha misheni cha Dorothea huko Matungulu katika kaunti ya Machakos, Askofu King'oo amesema hospitali za kibinafsi zinafikiria kufungwa huku wengi wa wagonjwa wakihangaika.
Lakini tu professional beggars.
Na hapo ndipo Mungu anaendelea causes of diseases and their remedies. Or even tena upige kura uchague mtu ambaye ana shida na kuingize katika shida, alafu uje uniambie tuombe. Sasa naomba tufanye nini? Tuombe. I know some counties where over 50%, even up to this day, the health care is provided by the church. But you still find the government with its policies that do not support these facilities. So we pray, we pray. That is our prayer. Our leaders, as you pass your laws and the laws of this country, please let us be reasonable.
Tulikuja tukapewa hadithi ya kwamba tunabadilisha NHIF iingie SHIF. Na wakaleta mswada bunge, tukaangalia, tukaipiga msasa, tukapitisha. And I want to challenge the government of the day through the Ministry of Health. Hatutaki story za ula balau kama wabunge. We want full accountability of the amount of money Kenyans are paid since you stopped and you decided to divide NHIF. Where is the money? How much is it? And who will benefit?
Namna taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Machakos inanipatia mimi fursa ya kuchukua mapumziko mafupi. Nikirejea tunaendelea na taarifa zaidi.
It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Siyo ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno kama account number.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Raundi hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Leo tuko hapa juu ya shughuli ya kusaidia community ya Githogoro kuwapatia chakula kwa sababu tunajua tunaelekea wakati wa msimu wa Christmas.
Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. Tuko na wengine wanatoka Kashie na wengine wanatoka part of 72.
Today has been a great day. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. And we chose Githogoro because these people are very special. They are Staying at a place where there are no facilities, they have no daily bread. There are some who came and they actually told us if we don't give them food, they will not be able to eat.
Watu wa Lotto ndio wametuita wakatupea sikukuu na tumeshukuru sana kwa hayo.
Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu.
Nashukuru sana kwa ile kidogo leo mmetuletea. Naomba Mungu awabariki sana.
Shukrani sana kwa kutukumbuka.
Asante sana Lotto Foundation.
Thank you for your help. Together, we are changing lives.